The African Union Chair,
Waheshimiwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika na Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Mauritania,
Republic Mauritania, Highnesses and Majesties and Excellencies, Heads of State and Government,
watukufu, mtukufu mfalme, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, Dr.
Dr. Akin Adesina, President of the African Development Bank, Dr.
Akinwumi Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Dr.
Ajay Banga, World Bank, Dr.
Ajay Banga, Rais wa Benki ya Dunia, Dr.
Rajiv Shah, Rockefeller Foundation,
Rajiv Shah, Rais wa Rockefeller Foundation,
Mr. Mukhtar Babayev, President of the COP29, Madam Amina Mohamed, Deputy Secretary General of the United Nations and Chair of the UN Sustainable Development Group, heads of multilateral institutions here present, honorable ministers here present, members of the diplomatic corps, members of the press, distinguished guests, ladies and gentlemen, M3.
Bwana Mukhtar, Rais wa COP 29, Mama Amina Mohamed, Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa na mwenyekiti wa Mpango wa Maendeleo Endelevu wa Umoja wa Mataifa, wakuu wa taasisi za kimataifa mliopo hapa, waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, waheshimiwa mabalozi, jumuiya ya kidiplomasia, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. M3.
On behalf of the people and the government of the United Republic of Tanzania, I have the distinct honor and pleasure to welcome you to Dar es Salaam and to thank you for honoring our invitation.
Kwa niaba ya wananchi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima na furaha ya pekee kuwakaribisheni nyote hapa Dar es Salaam na ninawashukuru kwa kuheshimu mwaliko wetu.
We are honored to host this African Heads of State Energy Summit, and we welcome the important deliberations on ensuring access to reliable and affordable and sustainable energy for all in Africa.
Tuna heshima kubwa ya kuwa wenyeji wa mkutano huu wakuu wa nchi na tunayapokea maadhimio muhimu ya kuhakikisha uwepo wa nishati ya kuaminika, ya bei nafuu na endelevu kwa ajili ya Waafrika wote.
With that being said, the summit goes beyond energy access.
Baada ya kusema hayo, mkutano huu sasa waenda una malengo zaidi ya nishati, ni kuziwezesha familia, kuwaondoa mamilioni kutoka katika umaskini na kurejesha matumaini na fursa kwa vijana.
It is about empowering families, lifting millions out of poverty, and providing hope and opportunities for youth. It is about our commitment to economic transformation, fostering industries, creating jobs, and sparking innovation across Africa.
Ni mkutano unaohusu ahadi yetu kwa ajili ya mabadiliko, mageuzi ya kiuchumi, kukuza viwanda na kutengeneza ajira katika Afrika yote.
And it is about realizing the promise of
Na inahusu kuzitekeleza ahadi ya kuinua jamii zote za Afrika hadi jamii za chini kabisa na kuhakikisha kwamba hakuna yote anayeachwa nyuma.
uplifting every African community to reach the last mile and ensure that no one is left behind. At present, nearly 600 million Africans who lack energy represent 83% of the global energy deficit.
Hivi kwa sasa ni karibu milioni 300 ya Afrika ambao hawapati nishati, ni asilimia 83.
To give a contrast, the electrification rate in Southeast Asia reached 96.6% in 2019, while in Africa today, this rate is less than 50%.
Na ukiangalia pia kwa upande wa Asia ya Kusini na Mashariki wamefikia asilimia 96.6 mwaka 2019, lakini sasa katika Afrika kiwango hicho ni chini ya asilimia 50.
Additionally, Southeast Asia is on track to reach universal electricity access by 2030.
Na zaidi ya hapo, Asia ya Kusini na Mashariki inafikia kwenye lengo la nishati kwa wote ifikapo 2030.
While looking at the current pace of electrification in Africa, without a collective intervention, by 2030, as many as 545 million people will still be without electricity.
Tukiangalia kasi ya sasa ya kupeleka nishati katika Afrika bila pamoja, ifikapo 2030 zaidi ya watu milioni 545 wataendelea kukosa umeme.
Excellencies, in order to overcome hurdles impending energy access, we need to take bold actions by increasing investment and financing for infrastructure development from power generation to the last mile connectivity.
Waheshimiwa viongozi, ili kuweza kuondoa vikwazo vinavyozuia uwepo wa nishati, lazima tuchukue hatua madhubuti kwa kuongeza uwekezaji na ugharamiaji wa miradi ya maendeleo ya miundombinu kuanzia uzalishaji hadi kwenye kuunganisha umeme.
And we must have an agreed roadmap among African states, our partners and private sector, keeping in mind that we have just 5 years to meet the SDG target as ensuring access to affordable, reliable, and sustainable energy for all.
Na ni lazima tuwe na mpango kazi uliokubalika miongoni mwa mataifa ya Afrika pamoja na washirika wetu na sekta binafsi, tukizingatia kwamba tuna miaka 5 tu kulikabili lengo la maendeleo endelevu la kuhakikisha umeme wa uhakika kwa watu wote.
This gathering is a platform to consolidate commitments, announce new partnerships, and drive momentum towards the 2030 goal.
Mkutano huu ni jukwaa la kuweza kutoa ahadi zetu, kutangaza mashirikiano mapya na kuhakikisha tunaongeza kasi kuelekea lengo la 2030.
Together with the private sector, development partners, financial institutions, and civil society, we can bridge the energy gap through action or actionable energy commitments.
Kwa pamoja tukishirikiana sekta binafsi, washirika wa maendeleo, taasisi za kifedha na asasi za kiraia, tunaweza kuziba pengo la nishati kupitia mikakati ya nishati.
At this summit, we also hope to get endorsement for the Dar es Salaam Energy Declaration to guide our efforts.
Katika mkutano huu tunategemea kwamba tutapitisha tamko la Dar es Salaam la nishati ili tupe mwelekeo katika jitihada zetu.
It is for this reason that I salute Presidents Adesina of the African Development Bank and Ajay Banga of the World Bank, the Rockefeller Foundation, and their allied partners for ensuring the successful convening of this important and historical summit.
Ni kwa sababu hii nampongeza Rais Adesina wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na Ajay Banga wa Benki ya Dunia, taasisi ya Rockefeller na washirika wengine kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanywa kwa mafanikio.
I also wish to thank the honorable ministers responsible for energy, finance, and foreign affairs for diligent preparations.
Vile vile napenda kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wa nishati, fedha na masuala ya nje kwa maandalizi ya mkutano huu.
Excellencies,
Waheshimiwa viongozi, natambua kwamba ukalimani wa papo kwa papo upo unaendelea katika Kiswahili pia.
I'm aware that simultaneous interpretation is available in Swahili as well, and so allow me to proceed in my local language.
Naomba mniruhusu sasa niendelee kwa Kiswahili, kwa lugha yetu ya hapa.
Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, wakuu wa mashirika ya kimataifa, Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tanzania ni moja kati ya nchi 12 zitakazozindua mpango mahsusi wa kitaifa kuhusu nishati, National Energy Compact.
Your Excellency, heads of state and government, heads of international
Kupitia mpango wetu tunatarajia kuongeza kasi ya kuunganisha umeme nchini hadi kufikia 72% ifikapo mwaka 2030. Ili kufanikisha azma hiyo ndani ya muda wa miaka 5 ijayo, tutahitaji uwekezaji wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 13, ambapo dola bilioni 5 zitapatikana kutoka sekta binafsi hapa nchini. Kupitia mpango huu tumepanga kutekeleza mambo makubwa manne. La kwanza ni kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na nishati mchanganyiko, yani energy mix. Hadi sasa Tanzania ina uwezo wa kuzalisha megawatts 3431, ambapo 58% ya hizo inatokana na vyanzo vya maji, 35% inatokana na gesi na 7% inatokana na vyanzo vingine. Shabaha yetu ni kuongeza megawatts 2463 za nishati kutokana na nishati ya jua, gesi asilia, upepo, joto ardhi na vyanzo vingine ifikapo 2030. Jambo la pili, kijiografia Tanzania ni kiungo muhimu katika kuunganisha mtandao wa umeme kwa nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika, Eastern African Power Pool na Southern African Power Pool, na hivyo kuwezesha biashara ya umeme kutoka Afrika Kusini hadi Misri. Tayari tumekwisha unganisha miundombinu ya umeme na nchi za Burundi, Kenya na Rwanda, na sasa tunaendelea kuunganisha miundombinu ya umeme na nchi ya Zambia na Uganda. Kuwepo kwa miundombinu hiyo itawezesha biashara ya nishati kati ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC. Tanzania inayo nafasi ya kuuza umeme ikizingatiwa kuwa hadi mwezi Novemba 2024 mahitaji ya umeme nchini Tanzania yalikuwa megawatts 1888 wakati uzalishaji wetu ni megawatts 3431. Jambo la tatu ni kufikisha umeme kwenye vitongoji baada ya kufanikiwa kusambaza umeme katika vijiji vyote vya Tanzania. Mwelekeo wetu ni kuvifikia vitongoji vyote 64,359. Hadi sasa tumeshavifikia vitongoji 32,827 na kazi inaendelea katika vitongoji 20,000. Hivyo kupitia mpango huu tutaweza kukamilisha vitongoji 11,532 vilivyobakia. Jambo la nne ambalo mpango huu utafanya ni kusaidia usambazaji wa nishati safi ya kupikia. Inakadiriwa watu 950 barani Afrika wanakosa nishati safi ya kupikia. Hali hii inaligharimu sana bara letu na inahusishwa na kuongezeka kwa umaskini, vitishio vya kiafya, uharibifu wa mazingira, kuongezeka kwa uzalishaji wa kaboni, kupotea kwa bioanuwai na kukosekana kwa usawa wa kijinsia. Nchini Tanzania, utegemezi wa kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia ni zaidi ya 90%. Hatuwezi kupuuza madhara na gharama kubwa ya kutumia kuni na mkaa, hasa kwa afya na ustawi wa wanawake na wasichana. Katika kukabiliana na hili, Tanzania tumeweka mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia unaolenga kupandisha kiwango cha matumizi ya nishati safi ya kupikia toka 10% ya sasa hadi 80% ifikapo mwaka 2034. Mpango mahususi tunaozindua leo utasogeza karibu kufikia lengo hilo. Excellencies, to achieve the ambitious targets outlined In our National Energy Compacts, which will be soon presented, we African leaders need to commit our governments to address critical bottlenecks across the energy value chain as outlined in the Compact's action plans.
Mpango ambao tutauzindua muda huu, sisi viongozi wa Afrika lazima tuhakikishe kwamba serikali zetu zinashughulikia vikwazo ambavyo vipo katika mnyororo wa nishati.
As we welcome the commitments by the African Development Bank and the World Bank and other financial institutions to scale up financing and technical assistance
Tunapokaribisha ahadi za Benki ya Maendeleo ya Afrika na Benki ya Dunia na taasisi nyingine za kifedha ili kupanua misaada ya kifedha na misaada ya kiufundi kwa ajili ya ushiriki wa sekta binafsi.
for active participation of the private sector, we African leaders commit to create favorable investment environment through policy reforms, transparent procurement, and innovative financing mechanisms.
Sisi viongozi wa Afrika lazima tuweke mazingira muafaka kwa ajili ya maboresho ya sera na pia kuwa na mifumo bora ya kifedha.
Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, our gathering here in Dar es Salaam with Mission 300 as our agenda sets us on right track to realize the goal of universal access to energy for all.
Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kukutana kwetu hapa Dar es Salaam kupitia ajenda 300 inatuweka katika mwelekeo sahihi katika kulifikia lengo la nishati kwa wote.
Together, we can light up Africa, transform Africa's energy landscape, and empower generations.
Kwa pamoja tunaweza kupeleka umeme katika Afrika, kuleta mageuzi katika mawanda ya nishati katika Afrika.
Thank you all for your kind attention, and I wish you all fruitful deliberation.
Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na nawatakieni nyote maazimio mema.
Asanteni sana.
I